Fresh.
Well, tupo na Haji Manara. So, as you know, siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku ambayo kuna mambo mengi mengi sana. Kwa kuna EP ya Hamisa Mobetto, kuna listening party ya album ya Beka Flavour, kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea. Now, let's switch hadi kwenye hii listening party ya Hamisa Mobetto ambapo tulikutana na Haji Manara. And kwa tulivyomuona ndugu yetu wakati anaingia katika eneo la tukio alikuwa na mke wake wa pili. Lakini swali kubwa ambalo lilitoka kwa waandishi wa habari ni kwa nini hakuja na mke mkubwa? Kwa sababu inaonekana kama huyu mke mdogo amekuja kwa kasi ya Super 4G.
Nampenda yeye, yeye ndo yeye, wala siwezi kwenda kwa mwingine. Yeye ndo yeye, wote wanajua mimi nipo na yeye. Yeye ndo yeye, wala siwezi kwenda kwa mwingine. Yeye ndo yeye, wote wanajua mimi nipo na yeye.
Sikujui unijui, lakini ujue mimi nakupenda. Mungu akipenda tutaishi kama wapendwa. Kimoyo naongea kwa huyo mtoto nilikolea. Siku nilikutana naye ilikuwa bala hala. Mtoto na kila sifa kila kigezo, wacha mchezo. Chuchuziwa cons, kiboko kwa mapozi, uso no pimples, macho yanaita, kinyosodo naiona kwenye koo ile inapita. Nikamsogelea ngojea, nikaanza kumuuliza, bintu, je, nijua vizuri?
Mi sidhani kwamba tunahitaji sasa hivi kuzungumzia habari ya wake zangu. Mimi nitegemea hapa tuzungumzie habari za Hamisa na kilichotuleta hapa. Habari za my family ibaki kwamba ni familia yangu.
Tunataka tusikie labda kidogo sauti ya shemeji. Shemeji, habari yako?
Shemeji yangu hawezi kusema,
Kwa nini?
Okay, sawa.
ni bubu.
Sawa.
Ni bubu.
Lakini pia recent tumemwona Dr. Mwaka kwa upande wake amemzawadia mke wake gari aina ya Hammer. So Haji Manara, hii inakuinspire vipi na wewe kwa upande wako? Unamzawadia nini mke wako?
Kwangu mimi zawadi kubwa zaidi ni kumwenzi, ni kumpenda, ni kumpa furaha. Nadhani hiyo ni kubwa zaidi ya hama. Inawezekana mimi sina uwezo wa hama, lakini ninao uwezo wa kutoa moyo wangu kumkabidhi na kumfanya awe na furaha. Nadhani yeye hahitaji hama, anachohitaji ni moyo wangu zaidi.
Wewe shemeji uhitaji yangu?
Asemi ni bubu.
Refresh.